Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mwezi wa 9 niko kule nyumbani nikilaunch kampeni yangu ya MCA. Sasa nimeona watu hapa wanatupigia kelele mingi na catwalk mingi, ati sijui George Natembeya hawezi. Bwana, wacha nikuambie, kwenda tafuta kabila yako, enda uendorse yeye. Sisi mtu ambaye tunajua kule Western ni mtoto wetu anaitwa George Natembeya, na mimi siogopi kusema hii. Sisi kama jamii ya Magharibi tumeteswa kwa muda mrefu. Tunapigia watu kura, wanapeleka maendeleo kwao. Tunapiga kura, wanapeleka airport. Tunapiga kura, wanachukua reli wanapeleka kwao, ati sikuje kule Kakamega. Mimi nataka kuwatangazia nyinyi watu, sisi saa hii Mungu ametusaidia, Joshua ako huko, na sisi 2027 mahali atasema tunapiga kura, tutamwagika kama nzige. Hapo ndio tutapiga kura yetu. Huyo George Natembeya sio wa kuchezea. So mimi nataka kuambia jamii yetu, mtoto wetu Wanyonyi amerudi Bungoma. Hapa Nairobi sisi kama jamii tuko yatima. Inafaa tutafute Mluya asimame ugavana. Na mimi nataka kuambia jamii yangu, msidanganywe ati muende kuunga mkono jamii ingine, mtaumia hii Nairobi. Hii Nairobi lazima tutembee kiukabila, na mimi nasema hapa ukweli. Wewe ukiangalia hapa Nairobi, kama tungekuwa na timu kama ugavana, ukienda hapo kwa ofisi ungepata mtoto wetu hapa anaongea Kiluya kidogo, mnaponga Kiluya. Wewe acha nikuulize, wewe ukichagua kabila ingine huko, hata kwa gate utafika, watakuongelesha Kijaluo, unaenda wapi? Bwana, tuambiana hapa ukweli. Mimi saa hii nimesema Mluya mwenye ako tayari kusimama ugavana Nairobi atangazwe mapema.
Na ule ako
Mimi na yeye hatutakubali tena jamii yetu.
Sakaja ni kabila gani?
Sisi kama jamii ya Western, we are second populated in Nairobi, followed by Kikuyu, followed by Kikuyu.
Sakaja ni kabila gani?
Na mimi nataka kuambia hawa mandugu zetu wa Kikuyu, sisi tunawapenda kama jamii ya Western, na nyinyi kama Wakikuyu, sisi kama Waluya, ni shetani alifanya tukaweza kuunga mtu mwingine mkono.
Ndio hiyo.
Saa hii Mungu ametufungua macho.
Wapi?
Hawa watu wa Mount Kenya ni watu waungwana. Na mimi ninajua kama kuna gavana anataka kiti ya ugavana, achukue Mluya akue chini yake, sisi twende huko tuingie ugavana. Lakini maneno ati ya kukuja hapa, hii maneno ya kukuja hapa ati sisi tulipikisha Kidero tena tuongeze mtu mwingine, hakuna.
Gavana ni Onjili. Gavana ni
Bana befwe khemba bolele bwangali bakhwinyayilekho muda mumuleyi sana.
Babu. Gavana ni Babu.
Sayi mbakho Muluya yesi yesi okhocha khupila omundu ukundi kura tawe.
Babu. Onjili.
Afadhali banange sese omundu mubi, lakini bana befwe mwakhapa luyo kana abolile esese ngomwana Muluya wa Nairobi, we are going to follow the person we want.
Babu kila siku. Babu. Babu. Babu na sababu kila siku.
Lakini mtu atakuja hapa kutuambia oh, sijui eti huyo babu mwenye mnataja, acha sasa niwaambie sababu mnataka niwaambie, mnanisukuma.
Babu. Sema.
Huyo babu mnataja, wacha niwaambie, hakuna mahali anaenda.
Sema itoke. Sema.
Na nawaambia, na sisi wacha tuwaambie, sisi kama jamii ya Waluya tuko namba 2, Wakikuyu namba 1.
Ataenda. Anaenda. Sema itoke. Eh?
Sasa acha niwaambie, nyinyi ni namba 4, mjipange mkuje.
Sema.
Hawa Wakikuyu na sisi tutaungana tuone mahali munaenda. Bwana, msitutishie hii Nairobi.
Nyumbani.
Na mimi ninawaambia mtabaki na nani? Mtaambia babu ashapita na anguke. Nyinyi si tunawajua. Sasa mimi nataka kuambia babu, wewe ni mtu mzuri, kijana mwenye ako na akili, rudi MP hapa, mimi nitakupigia, lakini ugavana hakuna.
Babu kwa sababu. Babu kwa sababu. Jukuu.
Bila mimi ni useless, mimi ni punda zaidi. Nairobi ukikuja na siasa ya upumbavu na ujinga ya ukabila huwezi kuwa gavana Nairobi. Na ninarudia, Mkikuyu hajakuwa gavana Nairobi na kuna kura mingi kwa sababu siasa ya ubinafsi na ukabila. So ndugu yangu, kijana mwenzangu akisema mambo ya Waluya hawatakuwa gavana Nairobi milele milele daima. Hiyo nakwambia.
Sitaki nikufiche, hata kiti ya seneta hawawezi pata, hata MCA hawawezi pata. Nataka nikuambie ukweli, kwa sababu mimi nafuata natembea, but nikianza kuzungumza kabila yangu, my friend, mimi ni punda na ninafanana na Raila Odinga, kwa sababu unapinga Raila pande hii, pande hii una support mwingine, unapinga Ruto pande hii na pande hii unazungumza lugha gani? William Ruto yeye hataki William Ruto. Ruto amepanga Wakalenjin kwa ofisi, yeye anapiga kelele hapa, Ruto ni mkabila. Sana tuambie Nairobi ati sisi Waluhya tuko wengi kwa kura, sasa 2027 Mluhya kuwe governor. Nitangoja. My friend, kijana mdogo, wanasiasa wanafanya biashara usiku wa manane kwa mambo ya ukabila. Nataka niulize kitu rahisi. Hii mambo ya population, watu wakipiga kelele, nataka niulize, mambo ya ukabila ndiyo chombo ambayo watu wanafaidika nayo. So wewe kijana, mtu asikudanganye, mtu asikudanganye kwamba Nairobi capital city unaanza kutaja kabila fulani, kabila fulani. My friend, ile siku kabila fulani watashikana watu tatu wakiwa against wewe, hautawahi kuwa governor wa Nairobi. So kijana, waje kuzungumza ukabila. Ukabila ndio Ruto anatumia kudhulumu Wakalenjin. Ukabila ndio Mheshimiwa Prime Minister anatumia kudhulumu Wajaluo. Ukabila ndio Wetangula anatumia kudhulumu Bukusu. Then ukabila ndio Musalia anatumia kudhulumu Maragoli. Ukabila ndio Kalonzo Musyoka anatumia kudhulumu Wakamba. Ukabila ndio Rigathi anatumia kudhulumu Wakikuyu. Then ukija hapa unatuambia sisi ukabila fulani, sisi jamii fulani. My friend, Mkenya ambayo anataka maendeleo. Wewe Mkenya, nataka nikuulize moja. Wewe kabila yako ambayo unamsifu kule kwenu ambao mnazungumza lugha moja, dawa iko county government ambao mnazungumza lugha moja. Kule mashinani ambao governor kabila lako mnazungumza kabila moja, MCS, waziri na kadhalika, mnazungumza lugha moja. Je, umeajiriwa kama kijana? Jibu ya kwamba Alasha ameajiri girlfriend yake, boyfriend yake, mother in law, father in law na daughter in law. Wewe uko wapi? Usifanyike chombo ya wanasiasa kublackmail wengine. Ndugu zangu wa Kenya, leo hii ukikuja siasa ya ukabila, nataka nikuhakikishie for free, Mluhya hawezi patikana namba 4 kwa mambo ya uchaguzi ya rais. Nataka nikuambie bila kukuficha, hawezi patikana hata namba 4. For one reason, Luhyaland ndio kuna utapata viongozi kama watano wanang'ang'ania kiti ya rais na wanazungumza lugha tofauti. Je, una expect watakuwa na kura ngapi ngapi ukigawa kila moja? Ndugu zangu, kama tunataka mambo ya uongozi taifa la Kenya, chagua mtu ambaye amequalify kukuwa president kama manager, kama Uhuru Kenyatta Muigai, marehemu Kibaki. But ukianza kusema kabila yangu tuko na kura, my friend, kabila yako ndio inapanga njama namna wewe mwenyewe unaibiwa pesa ya ugatuzi. So anza kujiuliza wewe tatizo lako iko wapi.
Mondo Were, control your goons.
Nataka kusema hivi, mambo ya uchaguzi kwa vijana. Kama unataka kukua MCA, unataka kukua mbunge na bado unazungumzia mambo ya ukabila, na kuambia kuna mahali unaenda.
Zero reporting.
Hakuna hata kwenu hautapata kura. Kwa sababu kwenu pia kuna milango tofauti tofauti, utaambia wewe ni Mnyore, wewe Mnyala, wewe ni Mseme, wewe ni Nyakacha. Hakuna mtu anakupigia kura. Kwa sababu unazungumza upuzi ya ukabila. Ndugu zangu wa Kenya, uchaguzi inakuja mwaka 2027. Na nataka nikwambie kitu moja. Iwapo tuko na akili taira, akili potofu ya kwamba Mjaluo mwenzangu, Mluhya mwenzangu, Mkalenjin mwenzangu, Mkikuyu mwenzangu, Mkamba mwenzangu, nataka nikwambie Ruto anaenda 10, na ukienda hospitali utakufa kwa sababu hakuna daktari na hakuna dawa. Utakufa. Na utakufa Wetangula anakula, utakufa Raila anakula, utakufa Moi nani Uhuru anakula, utakufa Kalonzo anakula, utakufa akina Maina Njenga watakula, utakufa akina Rigathi watakula. Lakini we ng'ombe ambao unabiri ukabila utakuwa unakufa hospitali kwa sababu hakuna dawa. Chaguo ni lako, ukipenda chagua mtu unataka, but matokeo ni kilio na kusiaga meno na kukua jobless. Umeuza shamba, hauna mahali ya kuishi kwa sababu hujaajiriwa.
Tuchague mtu kwa sababu tunataka mageuzi. Na mageuzi tuliona during Uhuru Kenyatta, free education, mambo ya miundo msingi. Tumeona mambo ya elimu during Kibaki na kijana Wamalwa. Therefore nataka kusema hivi, mimi nikimalizia, kijana, kura ni yako. Chukua kura, weka kwa mfuko, andamana kwenye ballot box. Usiandamane kwa sababu Rigathi Gachagua amekununua. Usiandamane kwa sababu Raila Odinga yuko serikali. Usiandamane kwa sababu mwingine anataka kukukula. Leo hii mimi kama Mjaluo tuko na mawaziri wawili tena ni powerful, energy and finance. Lakini Kenya hii maskini ambaye ni mimi Mjaluo. Siogopi kusema. Tuko na Lake Victoria. Ukienda Lake Victoria wale wafanyabiashara wenye wako na cages ni Oria. Mjaluo ambao pesa nala Homa Bay, kwa nini wewe hauna cages kwenye bahari?
Anataka
My friend, wake up young man Luo. Wake up Muluya. Wake up Mkamba. Usipowacha Kalonzo Mkamba, wewe ndio chombo ya Kalonzo. Wewe Mjaluo usipoangalia mambo ya Raila Odinga, utakuwa chombo ya Raila Odinga. Wewe Muluya usipowacha Wetangula na Mudavadi, utakuwa chombo. Therefore nasema hivi, 2027 tuko na mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i, tuko na aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga, tuko na governor wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya. Kwa hao watatu, wewe ndio uko na uamuzi wa kuchagua yule mtu ambaye atakuongoza. Wewe ndio uko na uamuzi. Iwapo ukiona Matiang'i ni beta, pigia Matiang'i kura. Ukiona Mheshimiwa former Justice David Maraga ni sawa, pigia Maraga kura. Ukiona governor wa Trans Nzoia ni sawa, pigia governor wa Trans Nzoia kura. But ukinitajia Wetangula, Mudavadi, Kalonzo, bado umerudisha saitani. Afadhali Ruto aende miaka 10 tumalizane na mambo ya KANU. Hapa Embakasi East nikimalizia kwa sekunde 3. Mheshimiwa Paul Ongili akikula Biblia kama governor ya Nairobi. Hapa Embakasi East tunarudisha Mheshimiwa MCA wa hapa Savana, Mheshimiwa Stanso Mangala. Huyo ndiye atarithi Mheshimiwa Babu Owino. Babu akienda governor, tutachagua Mheshimiwa Stanso Mangala kama MP wa Embakasi East. So babu akipanda juu tunaleta hapa Embakasi East Mheshimiwa Stanso Mangala.
Bwana kikele kugojogojo wuoyo.
Mungu awabariki.
Masai, dakika 3.
Aya, ana wuo gidhi wuoyo bwana gitieko bwana.
Songa nyuma. Songa nyuma.
Ukimaliza ni mimi.
Songa nyuma.
Kwa kunipea chance kama hii niongee. Mimi nasema hivi, Mr. Speaker, naona serikali watu wanasukumana vizuri sana, lakini uzuri yetu ni ya one term. Tunasema aje? Kila siku watu wetu wanaongezeka kila siku, yaani kila siku. Umejua, ukisikia mtu anasema kuna, lakini nyuma yake wanaongea lugha moja, wanaongea lugha moja. Ninataka kumwambia watu, ndugu yangu, hapa Kenya kila mtu alipewa nyota yake, na kama hiyo nyota haukupewa, enda ukae na huyu mtu chini ujue vile unaweza weka mtu. Na kama wewe umeenda tu parallel huyu pani pani, ndugu yangu, utalia mpaka Yesu arudi kwa hii dunia. Sikudanganyi. Siku ya kilio inakuja na si mbali, 2027.
Kanyo.
Watakuja tumenyang'anywa. Na mwenyewe tunasonga tumenyang'anywa.
Vitambaa tunatoa.
Walisema Ruto akisukuma mtu hawezi shindwa, ndugu yangu. Hapa hapa tu. Kumbuka flashback 6 months ago walisema tu kama tuko hapa. Nikasema huyu Ruto akienda na mtu, huyu jamaa sasa tutaona, tuliona matu kuona, tuliona. Leo hii wanasema ati watu walienda huko Tharaka Nithi wakapiga kura hiyo. Ndugu yangu, wembe ni ile ile tu. Na tutanyoa this time round. Ile tulinyoa tukaacha nusu. This time round mpaka ndevu zote. Hakuna kitu kingine. Ruto anaenda. Ruto anaenda na mpaka na mambuzi zake mpaka hiyo kanisa tutang'oa.
Waambie.
Mpaka hiyo kanisa tutang'oa iende Sugoi. Sikudanganyi. Na hujui tukiamua kama Wakenya na tumeamua, wametuchezea kutosha. This time round mimi nasema nimeamua juu hata mjukuu wako ndugu yangu hapa ameamua. Sasa hakuna mtu hataki majani because hata huyu baba yenu anatafuta majani.
Wuo.
Hey. Kwani kuna mtu hapa Nairobi hataki majani?
Wuo.
Hey.
Ninataka kumwambia watu hivi.
Aol. Aol.
Vile unanijaji, hata Mungu anajaji huyu mtu wako hivi. Lakini hata kila kitu, hata ikiisha, Mungu ndiye anajua itakuwa wapi. Inaishaisha niko manager, inaishaisha nalima. Bado na proceed nikingoja kifo yangu vile ume nangoja kifo yako.
Uo. Aol.
Nataka kumwambia watu, ndugu yangu, it's high time. Kama nimeona kijana mdogo baada anasimama hapa anasema iko sawa. Bwana ndugu yangu, hata Yesu Kristo aliuawa na watu wake. Wayahudi ndio walimuua. Saa hii mtu anakuja hapa anapinga Natembeya, ndugu yangu.
Na ndugu yako.
Mtu anang'ang'ana watu wakwe pamoja, wewe pia upewe share yako. Wewe bado hataki. Sijawahi ona kitu kama hii. Natembeya anasimama kwa gari kila siku. Anasema watu wetu sisi pia turudi tukae kwa nyumba moja so that sisi pia tunaweza kuwa na share yetu. Mtu bado anaona Natembeya. Na anaona Natembeya ni mbaya. Mtu anaona anakuja hadi Papa wa Roma. Papa wa Roma ulizaliwa ukapata kama ni MP. Ndugu yangu, hata tap moja hivi mahali anatoka hakuna. Mimi na mjukuu tulienda mpaka huko. Unaona soko inakaa aje?
Inakaa kiolela
Soko hata hii Soweto iko sawa. Kiolela kiolela tu. Bado unakuja hapa unasema hadi Papa wa Roma. Papa wa Roma. Ndugu yangu, hata Yesu alichapa watu kwa kanisa. Mahali imefika hapa, hawa watu wa Western, kuna wengine Natembeya alete kiboko. Sikudanganyi. So that wanaweza kuwa kwa line. Ndugu yangu, kama sisi watu kutoka Luland tunatamani watu kama Natembeya, mtu anaweza simama juu ya gari aseme watu wetu wako wapi? Umeshaona sisi tuko na mtu kama hiyo? Rigathi Gachagua alisimama akasema wacha kufia watu wake watu wa majani chai. Mtu anakuja ni ukabila. Kwani mimi sasa nikikufa napelekwa wapi? Napelekwa Western, napelekwa Nyanza. Sasa nikitetea watu kutoka Nyanza ni ukabila, ukabila gani? Ukabila iko mpaka kwa Biblia. Ule mama alimwambia Yesu Kristo aje, Wayahudi na Wasamaria wafanye nini?
Wakunywe maji pamoja.
Wakunywe maji pamoja. Alafu sasa unakuja hapa mtu akutetea watu wake ni mbaya. Alafu unasikia nikimalizia, mtu anasema hadi Rigathi Gachagua akienda huko juu ni mbaya. Kwani Rigathi Gachagua akienda kutembelea watu huko, ulikuwa na mogo ya mama yako.
Songa songa, acha kukasirika. Piga point yako, piga point yako.
Hiyo ndio jibu.
Anaongea nini yeye?
Hiyo jibu iko sawa. Hiyo jibu iko sawa kabisa.
Mtu anasema hadi Rigathi Gachagua akienda huko juu, hadi Rigathi Gachagua ameenda kuongea na Wakikuyu. Ndugu yangu, hata wewe watu wenu walikuwa wanaenda US. Kwani alikuwa anaenda na kuongea na Wakikuyu?
Kwanza amepewa gari ama na ya Amerika wazungu.
Amepewa huko akarudi naye.
Si arudishe.
Wewe mwenyewe kabla wewe huyu mtu wako akienda US aende na wewe bado uko hapa. Bwana mtu wake anatetea tumbo yake kwanza, alafu anaangalia wengine. Watu wenu wako kwa serikali. Hata anasema wako kwa serikali. Wako kwa serikali ya nani? Serikali ya nani? Rudi huko kama pesa leo mabe unafanya nini hapa Nairobi? Unasumbuana Ukikuyu kwa nyumba yake. Nini huko ukae huko ukakula hiyo pesa yenu.
Sawa sawa.
Haya, before muendelee, watu wanataka kuongea.
Mimi niko hapa.
Ninaomba wale ambao wako hapa,
Vuta nyuma, vuta nyuma, vuta nyuma, vuta nyuma.
Nataka kuongea.
let us not interfere na wale ambao wanaongea.
Wao leo nataka tuwakataze Waluhya.
Wapee nafasi waongee, ndio tupate nafasi wengine pia waongee. So huyu ndiye anaongea. Baada ya hiyo nilishaambiwa namba venye ilishapeanwa. So endelea.
Haya, leo nataka niongee tofauti sana kisiasa. Umejua watu wameanza kuongea siasa mambo ya Western, Luo Nyanza, mara sijui wapi. Mimi nataka niambie Waluhya, Waluhya wote kutoka Bungoma mpaka pale Busia, muungane pamoja. Sisi kama Wajaluo mumetusupport miaka mingi.
Hapo.
Hapo si uongo.
Yes.
Mumetusupport miaka mingi.
Kabisa.
Sisi kama Wajaluo tumeamua kusupport Waluhya 2032. Hiyo ni ukweli. Mimi nataka niseme hivi. Ngoja. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi. Mimi kama engineer, mimi siwezi pigia mtu kama si Raila kwa debe. Siwezi pigia mtu kura kama si Mluhya. Mluhya nimekaa naye, nimesoma Uluyani, Mluhya nimejua in and out. Mimi nitasimama na nyinyi. Mtakuwa mstari ya mbele kutetea Mluhya. Lakini mimi nataka niambie nyinyi hapa, mkwe pamoja. Mimi natembea kwa rafiki yangu sana.
Natembeya rafiki yangu sana kuliko hata wao wanaongea hapa.
Kabisa.
Mimi nataka niambie Natembeya. Natembeya, tafuta mahali ambapo utapata usaidizi.
Huo.
Usikue kwa wakora.
Mbona mluluya?
Kuna watu wengi sana wanakudanganya kisiasa.
Bora na teme mluluya bwana bore.
Saa hii tulia, tulia, tulia. Saa hii kuna watu wamekuja wengi. Natembeya saa hii amekuwa hot cake.
Chwaki.
Kuna matapeli. Ule jamaa kuna mdomo kilo 20 kama Eugene. Amejua hiyo ndio stairs ambayo anataka apande na apate kiti yake. Natembeya, mimi nataka nikwambie, mimi nakusupport kama engineer niko kwa serikali, mimi nitakuongea na wewe kama engineer ukuje ndani ya serikali.
Mulamu kando kana ongea hapo kwa Natembeya.
Wajaluo wafanye
Hapo ndio kuna kila kitu. Utapata pesa, hautakuwa na shida ya case na 2032 tutakusupport. Lakini ukiendelea hivi, William Ruto kama rais wangu mimi nampenda zaidi, anataka Musalia Mudavadi. William Ruto anataka Musalia Mudavadi. Na nyinyi Waluhya mkae chini, mudiscuss mtoe mtu ngapi?
Moja.
Mtoe Natembeya ama Musalia Mudavadi. Hiyo tu. Na Mungu muongee kwa nyumba yenu, msiongee kwa nyumba ya mwingine. Muongee pole pole, msitoe siri yenu. Sisi kama Wajaluo wote tuko almost 10 million, tutapigia kura. Hatudanganyi. Ya mwisho.
Huo engineer.
Ya mwisho. Wacha niongee ya mwisho.
ndio itahesabiwa vizuri.
Kuna wale wamesema Raila Amolo Odinga amezeeka.
Ni ukweli.
Raila Amolo Odinga term yake imeisha. Mimi nataka ni declare hapa Jacaranda. Kama hutaona Raila Amolo Odinga, tumeanza kulia ati Raila amekufa ama tuchukue jembe tuchimbe hivi. Raila ndio kingpin mpaka siku Kenya itaisha.
Ni kweli.
Kama hutaki enda Uganda.
Yes.
Ama chukua wheelbarrow uende Sudan bali tulitoka.
Yes.
Hiyo ndio kingpin.
Yes.
Waluo Nyanza mpaka siku Raila atafanya nini? Atatuacha.
Akufe kwanza.
Kama wewe unakuja hapa unapinga Raila Amolo Odinga, na sasa naongea hapa na freedom ya Raila Amolo Odinga. Wewe ni Mkenya mgani? Alafu wewe ndio Mjaluo ambaye unakuja kutusi Raila Amolo Odinga. Hata kama hutaki Raila Amolo Odinga, heshimu yeye. Because siasa ni interest. Ndio maana mimi napenda siasa ya mjukuu. Mjukuu hatusiki mtu.
Siasa ya kujengana.
Siasa ya kujengana. Unajua uko hapa natafuta nini? Kama niko hapa pia mimi niko hapa. Lakini sisi wote sisi ni marafiki. So mimi nataka niambie nyinyi ndugu zangu, tuheshimu wale viongozi wote ambao wako juu. Lakini mtu ambaye siwezi heshimu kabisa ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua sitaki kama kifa ambaye aliua kuka yangu.
Hebu taja hapo.
Huyo mtu ni muuaji, huyo mtu aliua Wajaluo, huyo mtu hawezi kuwa kiongozi hii, huyo mtu ni mkubwa wa Al-Shabaab hii Kenya.
Sema yote.
Yeye ndiye ameweka Wakikuyu wameingia kwa ukora Nairobi hii.
Kabisa.
Kikuyu siku hizi pia wanaiba paka ATM.
Masimu.
ATM ali pesa iko.
Mpaka masimu.
Paka masimu ya wananchi.
Wanaiba.
My friend, mimi nataka niwaone Wakikuyu. Wakikuyu. Wakikuyu mahali munaenda, mtakuja mjua mjui. Hii Kenya ni ya Kenya kabila yote, mkuwe na heshima.
Wasipo Wajaluo.
2027 sisi kama serikali tutapeleka William Samoei Ruto miaka yake 10, 2032 tusupport Waluhya. Thank you very much.
Taja mjukuu tena, taja mjukuu. Mjukuu toka siasa maler. Ya wadie.
Asante sana. Kwa majina mimi kawaida ni Walter kutoka Kisii, na mimi ni yule ambaye anauza Matiang'i hapa, na sisi tuko na imani 2027 tunaenda kuchukua hii kiti asubuhi na mapema. Sasa wacha niambie ndugu zangu, mambo ya IEBC, Wakenya wenzangu, sisi timu Matiang'i, timu opposition, timu one term, hatuna shida na IEBC. Wekeni yule mwenye mnataka hapo, sisi hatuna shida nayo, lakini wahakikishia leo, haki ya Mungu, ile kura tunaenda kupiga kama Wakenya, hata nyinyi mtashangaa.
Kabisa.
Hata wenye mnasema mtaiba, tutashangaa mtaiba nini?
Utaipiga wapi?
Bwana Spika, mimi wacha niwaambie leo hii, na siogopi kusema, tunawajua nyinyi mnasema 10 bila break, kura hamuna. 10 bila break, hamupigi kura. Munaenda kupigia nani? Bwana Spika, muna kuanga na mtu wa kupigia kura, amumpigiangi. Sasa Ruto ndio mnaenda kupigia, mnakuja kudanganya watu hapa eti mnaenda kuingia asubuhi na mapema. Asubuhi ya mapema ya nani? Bwana Spika, mimi wacha niwaambie, na nawaambia leo for free, kiti ya 2027 tunaenda kupata, na nyinyi tunawajua, tunawajua tu venye mnasumbua.
Mtatusumbua kidogo, tutawaleta ndani. Tunawajua tu. Tunawajua. Tunawajua tu. Kwa sababu Bwana Spika, hao watu hawapigi kura. Kazi yao ni kudandia vitu ya watu. Tunawajua. Mtakuja kudandia kiti ya Matiang'i na sisi tutawakaribisha hata kama hamtutaki. Saa hii Bwana Spika, hao watu wanasema ati sisi ni wachawi, sisi sijui nini. Na mimi nataka niwaulize, wakati tumesimama na nyinyi miaka nenda rudi, hamkujua sisi ni wachawi? Saa hii ndio mkuja kubeba mdomo Nairobi, mnasema sisi ni wachawi. Bwana Spika, sisi tunawaambia for free hapa, hata kama mnadharau Mkisii, hata kama mnadharau Ache, huyo ndio president 2027.
Matiang'i alituua.
Bwana Spika, hadi Bwana Spika, wacha nikumbushe watu hapa. Saa hii mnasema, na nimeshangaa leo Bwana Spika, ati wanasema ati wanataka kusupport Muluya 2027, 2032. Waluya kuweni macho. Hao watu ni wakora, hawawezi wasupport. Kama wanataka kuwasupport, wawasupport 2027. Kwa nini wanawapeleka 2032? Wao ni wakora. Saa hii wanakaa kwa Ruto kiukora ukora tu, wanadanganya Ruto 10 bila break. Na utaona hapa hawawezi pigia Ruto kura, ni wakora hawa watu. Wakora kama kitu kingine. Lakini cha muhimu Bwana Spika, sisi tunawajua. Ukora yenu tumezoea. Tutawashinda, tutawakaribisha na hiyo ukora yenu na maisha itaendelea Bwana Spika. So naambia Wakenya, don't lose hope in your country. A man is coming from US ambaye anaitwa Matiang'i. Na mimi nashangaa ya mwisho Bwana Spika, eti watu wanalia hapa eti Gachagua ameenda US kukutana na watu. Wewe kama huna mtu wenu wa US kaa Kenya. Watu wenu wako US. Nani Bwana Spika, tuambiane. Kuna Mluya US, kuna Mjaluo US, akafanya nini? Hakuna. Sasa Bwana Spika, nikimalizia order. Waambie wenye masa nimalize. Nikimalizia Bwana Spika, wacheni wale watu wako na watu wao US waende. Nyinyi kama hakuna watu wenu US, kaa Kenya. Kama hamuna kitu ya kufanya US, kaa Kenya. Wivu ya nini na Wakikuyu wako US? Wivu ya nini na Wakisii wako US? Nyinyi hakuna watu wenu huko, kaa Kenya. Thank you very much.
Michelle, ile ni Michelle.
Wanafanya kazi ya watchman.
Anyara na progola kwa UK.
Endelea.
Asante sana Mr. Speaker.
Ongea na sauti wewe.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hiyo. Kwa majina naitwa Rose Okia. Mimi ni Mluya kutoka Western. Muda mrefu tumekuwa tukimuunga Raila Amolo Odinga mkono.
Mimi ndio next.
Kusema kweli, tusipodanganyana wala kusema nini, sisi Waluya tumekuwa tukipigia Raila kura kuliko Wajaluo. Sema ukweli. Na tusidanganyane, tuambiane ukweli na Wakamba, sawa? Nakuja kwa mada ya IEBC. Nataka kuongea na Erasto. Erasto, nakuuliza kwa unyenyekevu, tafakari kivitu, alafu tafakari Chebukati. Pesa isikuwe muhimu kuliko uhai wako. Nakuambia kwa bure na sikuogopi.
Kabisa.
Kumbuka ujue, utakapopewa pesa ili utangaze uongo, kisha utakufa na utaacha pesa. Nakuambia kwa ukweli, kumbuka ujue, election ni gharama. Mimi kama Rose ninapojitoa kusimama katika kiti cha MCA wala MP wala governor wala president, nimetumia expenses. Na hii expenses unapokuja kusema kuniibia kura, sitakuacha bure. Kumbuka ujue umebeba maisha ya Wakenya wote 47 county. Unanielewa vizuri? 47 million. Unafaa ufanye kitu ulichaguliwa kufanya na usifeve side nyingine. Tafadhali tunakuomba, tutaki kuenda maandamano tena. Erasto, ni wewe naongea na wewe, siongei na mtu mwingine. Ni wewe ndio kichwa cha IEBC. Tafadhali usijaribu kufanya turudi maandamano, na hatutaki this round vijana wauawe kwa sababu yako. Wewe ndiye uko katika hiyo IEBC, tunakuomba Tafadhali, kama ni Ruto ameshinda, tangaza Ruto. Kama ni Natembeya ameshinda, tangaza Natembeya. Usikuwe muongo, hauta survive. Ya tatu, Wakenya mwache kushinda mkijiuliza nani atakayetoa Ruto, sijui nini Ruto. Ruto mwenyewe hajatengeneza ground.
Ni chafu
Ground ni chafu.
mbaya sana.
Mimi Ruto nakuambia for free. Juu nakupenda sana. 2007 tulikuwa na wewe ukiwa kama Prime Minister wa Raila Amolo Odinga. Tukipigia Raila Amolo Odinga kura yangu ya kwanza. Nataka nikuambie Ruto, haujafanya kazi sawa. Wacha kushinda ukidanganywa. Ambiwa ukweli la kwamba haujafanya kazi. Fanya kazi vizuri. Ile kazi umefanya vizuri ni kidnapping, shoot and kill.
Abductions mingi sana.
Abduction imekuwa mingi kwa Subaru. Umefanya kazi kubwa, hiyo ndio umefanya. Hakuna chochote umefanyia Wakenya.
Uo.
Na tuogopi kukuambia.
Eh,
Mimi kama Rose siogopi kukuambia sababu nishaona kifo na macho.
Ao luo.
ushazoea.
Eti sasa hivi mimi kama Rose, mama yangu amelazwa Mikumu.
Unakufa kesho. Rose unakufa kesho.
Eti tunazungushwa kwa sababu mamangu anazungushwa usiku wa manane, eti haezi admitiwa hospitali ya government kwa sababu ana SHA, na angekufa kwa barabara.
Rose ulali kwa nyumba.
Hiyo Subaru.
Kwa sasa hivi amelazwa Mikumu. Acha nikuambie Ruto, wacha kukonwa Kenya, tumechoka na history yako.
Anakula sana.
Tafadhali wacha nikuambie, hawa Kenya waliokupea, ulioibia kura, hukupewa uongozi, uliiba kura.
Hey!
Ruto haukupewa kura, ukweli ni iliibiwa.
Ni one time.
Na sasa nikuambie ukweli, usirudi kuiba 207. Hawa Wakenya wamekasirika. Gen Z itakukujia, Gen Z iko rada, Gen Z iko rada, usijaribu.
Hata malizia
Nimekuuliza bure.
Thank you.
Tafadhali, sisi tuko nyuma ya Natembeya na ukiiba tuko
Uo.
hapo
na wewe
Uo.
hapo hapo hapo
Mokoso, tutakupiga shot dry dry bila kubwaga.
Eh.
hapo. Eh.
Rose ulali kwa nyumba, panda tu pikipiki. Rose, panda pikipiki.